Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 58. Nasema, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kuitenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Baba, ninaomba yabariki maneno haya ambayo nakwenda kuongea na watumishi wako hawa wakati wa kufunga kongamano hili kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana asifiwe. Nataka nizungumze mambo matatu ya muhimu sana ambayo utoke hapa ukiwa umefaidika nayo. Mambo mangapi? Matatu. Tumekuwa hapa tangu juzi kwa maelekezo ya jimbo, na mama yetu askofu amekuwa hapa akifundisha na wengine tumefundisha, lakini toka na haya mambo matatu ambayo Mungu aliyekuleta hapa alikusudia utoke nayo.
Amen.
Jambo la kwanza katika mafundisho yote tuliyokuwa nayo hapa ambayo utoke nalo, uimarike.
Amen.
Naomba nisaidie kumwambia jirani yako sasa, imarika. Mungu alikuleta hapa ili ufanye nini? Uimarike. Sehemu zile ulizokuwa mbovu mbovu, usiwe mbovu mbovu tena. Sehemu zile ulizokuwa na kreki fulani, iwe ni kiroho, iwe ni utumishi, usiwe na kreki hizo, usiwe na huo ubovu tena. Na sio kwa wale waliokuja siku ya kwanza tu, hata sisi wachungaji tuliokuja leo. Haya, hizi baraka ambazo Mungu ameachilia juu yetu, lengo la kwanza uimarike. Jamani, amina. Hawa watu wametubariki ili tufanye nini? Tuimarike. Naomba nisaidie kumwambia jirani yako uimarike. Kuna wakati watu wa Mungu, watu hao wanapotubariki tunatiwa moyo. Jamani, amina, tunatiwa moyo. Nilikuwa namwangalia hapa rafiki yangu mmoja Betweli, upo Betweli, anaviona viti vinakuja, alafu unajiangalia unasema hivi ni hawa wamama nao wajua. Hata mimi nashangaa hivyo hivyo. Hapa Gosheni tuna mambo mengi, singetegemea nipate mifuko 100 kipindi hiki. Wana michango hapa, pana bahasha zaidi ya zaka hapa. Ziko bahasha zingine hapa ambazo sio zaka, ni bahasha zingine. Lakini leo nimeimarika kwamba siko peke yangu kwenye kazi hii. Bwana amekuleta hapa uimarike. Ulikuwa unapita kwenye misukosuko mbalimbali ya ndoa, mafundisho yamefundishwa hapa, uimarike. Ulikuwa unaonesha huku utumishi wako kwamba ninatumika, nitapata nini? Bwana ameleta mafundisho ya umisheni, mafundisho ya ujasiriamali hapa ili ufanye nini? Uimarike. Asitoke mtu hapa tena ana ubovu ule ule aliyokuwa nao mara ya kwanza. Jamani, amina. Jambo la pili ambalo umefaidika nalo na ufaidike nalo unapotoka hapa, usitikisike tena. Mwambie jirani yako usitikisike. Kusiweko na mtu anakuvunja moyo, anakutikisa kuacha utumishi. Wale wa bibi zangu wa miaka 70 unatikisika tena. Wakikwambia hiyo miaka 70 unaenda kwenye idara kufanya nini? Unatikisika tena? Jamani, amina. Mwambie jirani yako usitikisike. Nilikuwa naangalia neno la Kiingereza wanasema ni movable. Yaani huondoki mahali, huhamishi, unakaa pale pale kwenye kusudi la Bwana la utumishi. Kama ni mkurugenzi wa WWK, kuanzia sasa ukitoka hapa usitikisike. Maana yake nini? Utatikiswa, lakini usitikisike. Nasema usitikisike. Endelea hivyo hivyo, usitikisike, uwe imara. Ukija upepo wa kaskazini na kusi, simama imara, usitikisike. Mchungaji, usitikisike. Ulikuwa unafikiri hapa sijaitwa, mbona mambo hayajaenda, lakini WK, Bwana amewatumia ili usitikisike. Tutawaona watu ambao hawatikiswi na jambo lolote. Hawaandiki barua ya kuacha kazi kwamba hii idara chagua mtu mwingine, mimi basi. Kwa nini? Umekuwa imara na hautikisiki. Jambo la tatu, umekuja hapa ili ukiondoka ukazidi sana kuitenda kazi ya Bwana. Kazidi sana kuitenda kazi ya Bwana. Mchungaji Felista, unajisikiaje unapoona wachungaji wamefurahi na wenzi wao wamefurahi hivi? Si unatengeneza mbinu ya kuzidi kuifanya kazi ya Mungu. Watu wa Gosheni mnajisikiaje wakati mmepambana mmepata mifuko 100 ya simenti, wengine mmepambana mmepata viti, wengine mmepambana mmepata nondo, wengine mmepambana mmepata pesa ya kuchangia ununuzi wa kanisa, simenti na vitu vingine vidogo kupamba kanisa. Sasa katika jina la Yesu mkazidi sana kuitenda kazi ya Mungu. Yaani mwakani tunapofika hapa, viongozi wetu wakija wa jimbo wakija ni hatari. Na najua katika jina la Yesu Bwana anaanza kumpa mkurugenzi wetu maono ya mwakani. Maana kiongozi huyaona mambo kabla hajafikia. Mwakani we ni kivumbi, kwa sababu hawa wanawake hawataishia hapa, watazidi sana kuitenda kazi ya Bwana. Anaposema mzidi sana, kuzidi ni kufanya zaidi, mkafanya zaidi kwa jina la Yesu. Hapa mmekuja kujaza petroli kwa ajili ya mwendo mrefu, ili kazi ya Bwana ikachapwe sawasawa. Hata yale makanisa tuliona ya chini, yaani mimi ninashangaa, ninaanza kuyaona makanisa yanapanda, na nyinyi mliofanya kidogo hamjafanya kidogo. Na mkurugenzi, asante, sijaona umevunja moyo mtu huyu hapa. Hawa waliofanya kidogo utawaona mwakani, hawa utawaona mwakani wanakwenda kuzidi sana kuitenda kazi ya Bwana. Na mwisho, neno la mwisho ni neno la faraja. Neno la faraja ambalo liko hapa, neno la faraja sana, sababu hatufanyi hivyo kwa kujipendekeza. Neno la faraja linasema hivi, kwa kuwa mwajua taabu yenu sio bure katika Bwana. Naomba mwambie jirani yako, mwisho, taabu yako sio bure. Wachungaji, taabu yako sio bure. Jamani, amina. Taabu yenu sio mkurugenzi Felista na kamati yako, taabu yako sio bure. Na ndio maana Mungu amekupa mume mapema. Ndio. Unataka ni zawadi gani zaidi ya zawadi ya kupata handsome boy? Sasa wachungaji wanalia, wanasema baba, mkumbuke mama huyu, taabu yetu sio bure. Hakuna, yani miongoni mwa taabu zisizo bure ni taabu za kuichapa kazi ya Bwana. Sio bure kwa kila mtu. Nyinyi wa mama nyinyi mliotoka kwenye kanisa la mahali pamoja, taabu yenu sio bure. Msifikiri sisi ni waganga wa kienyeji. Kinachoenda kwa mganga ndio akirudi. Kinachokwenda kwa Jehova kinarudi. Kinachokwenda kwa Jehova kinarudi. Sisi hatuli sadaka ya mtu isimrudie, itakurudia kwa namna Mungu anataka. Hata kama ukitaka uongezeke urefu utaongezeka. Iko thawabu ya mitoto yenye akili. Iko thawabu ya mume wako kuokoka hata kama ni mbishi kiasi gani. Iko thawabu ya kuwarudisha watoto wako kwenye mstari wale wanaopotea. Iko thawabu ya kukupa afya njema na kukuongezea umri wa kuishi. Iko thawabu ya kukupa uso uliokunjuka usio na matuta matuta. Kwa Bwana kuna thawabu. Katika kumtumikia Bwana kuna thawabu. Ni kweli inaitwa tabu. Hapa nasema nini? Tabu. Tabu. Mimi usifanye mchezo. Nilikuwa namwangalia mama askofu. Kitendo cha juzi kuwepo hapa, jana kuwepo hapa, leo kuwepo hapa. Msifikiri hana mambo huyu. Mengi niliwaambia sisi, mimi mwangalizi nasimamia makanisa 20 na kitu. Huyu anasimamia makanisa 200 na kitu. Huyu mkurugenzi wa jimbo naye hivyo hivyo ana WWW hizi ziko 200 na kitu. Unafikiri sio tabu? Unajiuliza amelala saa ngapi, anaamka saa ngapi? Lakini nataka nikwambie taabu ipo, lakini ni taabu isiyo bure. Ni taabu isiyo bure, ni taabu yenye malipo. Na taabu iko ina Malipo, hatuangalii ile tabu, tunaangalia yale malipo. Na anayelipa ni Jehova, ni mwaminifu kuliko walipaji wote wanaolipa duniani. Mungu wa mbinguni awabariki. Mungu wa mbinguni awabariki. Hebu inua mkono wako kulia niombe kwa ajili yako. Mungu wa mbingu na nchi, kabla ya kuhitimisha kongamano hili, watu wao wametoka mahali, watatoka mahali hapa kuelekea makanisani kwao. Nimeomba mbele zako Bwana Mungu wa mbinguni, waimarike. Uliwaleta hapa waimarike, wasitoke kama walivyoingia siku ya kwanza. Umewaleta hapa ili wasitikisike, dhulma mbalimbali zikitokea wasitikisike, na umewaleta hapa ili wakazidi sana kuitenda kazi yako. Bwana, ninaomba yote yawe juu yao katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Na Bwana Mungu wa mbingu na nchi, uliyosema kupitia maneno yako kwamba tabu yao isiyo bure, hii tabu ikawape malipo. Yuko mkurugenzi wa kanisa la mahali pamoja, mwenyekiti wa kanisa mahali pamoja, alihangaika kukusanya pesa kwa ajili ya lengo la kikanisa la WWK, tabu yake ikawa sio bure. Yuko mwanamke mmoja mmoja alihangaika kukusanya pesa ili alipe michango yake, tabu yake hiyo isiwe bure. Yuko mkurugenzi wa jimbo alihangaika kuagiza ili makanisa na section zitekeleze, tabu yake isiwe bure. Yuko mama askofu ambaye Bwana ni mlezi wa idara ya kijimbo, Bwana alihangaika akamshirikisha na mama askofu kuona katika jimbo lake idara iko hai na inatenda kazi, hiyo tabu isiwe bure. Wachungaji wanaoruhusiwa na wakafanya utumishi, tabu yao isiwe bure katika jina la Yesu Kristo. Tunapohitimisha kongamano hili, naomba Mungu malipo yakawe dhahiri, ukawabariki, ukawainue kila waliohusika na mambo yote yaliyosababisha baraka siku hii ya leo. Mbariki na mkurugenzi Felista na kamati yake ambao uliwapa maono, hata viongozi wa jimbo wanakuja wanakuta yeye anasimamiwa. Umbariki, umpe uimara na tabu yake na kamati yake isiwe bure. Jehova, ninasema asante kwa wema wako. Na sasa tunakwenda kutoa sadaka kwa ajili ya kuibariki section hii. Naomba mkono wako wa baraka na neema uwe juu ya watu hapa katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Naomba Mungu kabariki sadaka tunaenda kutoa, ipate kibali mbele zako katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Ninaomba na kushukuru. Amen.